Hawa ni baadhi ya mastaa hapa Bongo ambao wanazungumziwa kukosa bahati ya kupata shape, tofauti na mastaa wengi sana ambao wao waga wana utaratibu wa kufanya surgery, kujiongeza kidogo ili waonekane vizuri. Unaona wengine wakienda Uturuki na vitu kama hivyo, ili mradi tu mili yao ikae sawa. Lakini kwa hawa warembo ambao nakuletea listi yao siku leo ni warembo ambao wameamua kubakia tu hivyo hivyo na miili yao, na watu wanazungumza kwamba miili yao kuna namna haiko vizuri tofauti na miili mingine, yani kiufupi hawana shepu nzuri, wanazungumziwa hivyo na watu wengi sana. Sasa nimeona sio mbaya tukiangalia hii listi siku ya leo. Zuchu ni moja kati ya watu ambao wanazungumziwa pia, yeye mwenyewe waga anajisema, na moja kati ya sehemu ambayo aliongea alizungumza kwamba mpenzi wake Diamond Platnumz kwake hajafuata shape, amefuata kifua. So unaweza ukaona hapo yeye mwenyewe waga anatambua kwamba hana shape nzuri, lakini ni mrembo sana. Watu wengi waga wanapenda rangi yake asili, and of course ni mtu ambaye hajawahi na hajatamani kujichubua. So hiko ni kitu ambacho kinapendezwa na watu wengi sana kutoka kwa official Zuchu, lakini ni mrembo ambaye hajabarikiwa kupata shape. Wengine waga wanafananisha na mama yake, of course mama yake pia ni mrembo ambaye hajabarikiwa kupata shape, lakini mwili wake uko vizuri na ni mrembo pia. Namzungumzia official Khadija Kopa. So kwa upande wa Zuchu, shape yeye amekosa, na hizo ni comment za watu wengi, lakini yeye pia waga anajisemaga hivyo kwamba hajapata bahati ya kupata shape. So anaingia kwenye hii list siku leo. Moja kwa moja tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Kwa upande wa Wema Sepetu sasa hivi shape yake kuna namna ambavyo imekaa mushkil kidogo, watu wengi waga wanasema hivyo of course, ambao kwamba Wema Sepetu ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wamefanya surgery na mwili wake ulikuwa mzuri sana na alikuwa ana shape moja matata sana. Kipindi kile ulikuwa unazungumzia moja kati ya warembo ambao walikuwa na shape sana na miili yao ni mikubwa, basi ni Wema Sepetu. Sasa hivi Wema Sepetu amepungua kidogo na mwili wake ni mwembamba sana, na watu wanazungumza kwamba ile shape ya Wema Sepetu ambayo ilikuwa kitambo, shape ambayo ilikuwa inawadatisha watu wengi sana, imeondoka. Sasa hivi Tanzania Sweetheart yupo kawaida kabisa, na yale makalio ambayo tulikuwa tumeyazoea hayapo tena sasa hivi. Sasa hivi ni mtu ambaye yupo kawaida kabisa, ni shape yake ipo normal, na pia ule ushawishi ambao alikuwa nao kitambo sasa hivi design fulani hivi kama umepungua, lakini wengine pia uaga wanampenda na shape yake hivyo hivyo ambavyo ipo sasa hivi, hiyo shape fulani hivi nyembamba ambavyo amepungua sasa hivi. Whozu ni moja kati ya watu ambao wanaenjoy sana hiyo shape ya Wema Sepetu sasa hivi. So wewe pia unaweza kuniambia hapo Wema Sepetu sasa hivi anaonekana vizuri au zamani ndio ulikuwa unamkubali sana Tanzania Sweetheart Wema Sepetu? Tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Of course hapa tunaenda kumtazama kwa upande wa Elizabeth Michael Lulu, pia ni mmoja kati ya warembo ambao wanazungumziwa sana kuwa na shape fulani hivi ya kawaida sana sana sana. Kwa siku za hivi karibuni alikuwa anazungumziwa na alikuwa anatajwa sana kwenda kufanya surgery kule India kwa ajili ya kujiongeza. Watu walikuwa wanazungumza kwamba tumbo lake kuna namna ambavyo lipo, yani kama na kitambi fulani hivi. So kuna watu ambao walikuwa wanasema ameenda kupunguza ili mwili wake uweze kukaa sawa pia. So huyu Lulu ni mrembo ambaye shepo kidogo kwake haizingatii, na yeye mwenyewe huaga anafungukaga, anajikubali tu namna alivyo. Swala la shepo kwake sio kitu muhimu sana, yeye huaga anajiangalia tu namna alivyokuwa mrembo. Na ukizungumzia urembo kwa Lulu, ni moja kati ya warembo sana ambao wanapatikana hapa Bongo, yani ana watoto na bado anaendelea kuonekana vizuri sana huyo Elizabeth Michael Lulu, of course, ambaye pia yeye anaingia kwenye hii listi siku leo, mrembo ambaye anazungumziwa shape yake kuna namna imekaa tofauti kidogo kama unavyoiona hapo, hiyo shape kuna namna imekaa na amejipata kwenye hiyo shape of course. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, and of course hapa pia tunamtazama Mashalove Don Masha ndo ambaye tunamtazama hapa sasa hivi man, yani hapa hii video inamuonesha anaendesha pikipiki, so poa yani. Sasa kwa upande wa Mashalove ni mrembo ambaye swala la shape kwake kidogo ameamua kuweka pembeni hayo maswala. Yeye huaga anajizingatia tu hivyo ambavyo alivyo, na watu wanazungumza kwamba Mashalove ni mrembo ambaye hajabarikiwa kabisa kupata shape nzuri, yani shape yake imekaa personal sana of course. Wanasema kwamba huko juu ni kukubwa, afu huko chini kumekaa kawaida sana. Ni kitu ambacho kinazungumzwa na watu wengi kwa Mashalove, na watu pia huaga wanamshauri akafanye surgery, ajiongeze kidogo na vitu kama hivyo. Comments za watu huaga zinazungumza hivyo kwa Mashalove, lakini Nachokipenda kwake ni moja kati ya mrembo ambaye huaga anajikubali namna alivyo, yani ajichukulie poa. Huyo ni Mashalavo pia ambaye yeye ameingia kwenye hii list siku leo. Anazungumzwa pia kuwa ni mrembo ambaye shape yake kuna namna imekaa kiutofauti sana sana sana. Na hapa tunaenda kumtazama kwa upande wa Shilole, shape yake imekuja kubadilika alivyokuwa mnene sasa hivi. Naomba kwamba Shilole sasa hivi amekuwa mnene sana, ni mwili wake umeongezeka. So ile shape ambayo tulikuwa tunaionaga zamani, Shilole amekaa vizuri. Shilole kipindi fulani hivi cha ngoma zake anatamba, alikuwa na shape fulani hivi kali sana, lakini sasa hivi Shilole mwili wake umekuwa mnene kawa kibonge. So sasa hivi kidogo ile vile vitu ambavyo tulikuwa tunaviona sasa hivi hatuvioni, hata one kiuno kimekaa wapi na sehemu zingine zimekaa wapi. Kwa upande wa Shilole, hopefully unene ndo ambao umekuja kumletea utofauti kidogo na watu wanazungumza hivyo. Na Shilole pia shape yake kuna namna imekaa tofauti sana sana sana. Hizo ni comment za wadau na mimi pia naona nizifikishe kwako. Shape ya Shilole na watu wanaizungumzia ni shape ambayo ina utofauti mkubwa sana, na yeye pia anaingia kwenye hii list siku leo ambayo tumemtazama hapo, na moja kwa moja hapa tena tunaenda kumtazama Tabu Mtingita. Pia huyu ni comedian. Of course huyu pia anazungumziwa shape yake kuna namna pia imekaa tofauti sana. Ukizungumzia mwili wake ambavyo upo, ana unene fulani hivi ambao unamfanya kidogo watu wamzungumzie kwamba shape yake haijakaa sawa. Na kitu ambacho nakienjoy pia kwa Tabu Mtingita ni mmoja kati ya warembo ambao wanajikubali namna alivyo, yani yeye hawazi. I don't know, labda ni comedian ndio maana anajiachia sana sana sana, lakini yeye ukimwambia kuhusiana na swala la shape yake ilivyokaa, yeye huwaga wazi, and of course huwaga anajiachia sana sana sana. So watu pia wanazungumza kwa Tabu Mtingita ni mrembo ambaye shape yake kidogo kuna namna imekaa kiutofauti sana sana sana. Na hapa unaona namna ambavyo anajipigilia msosi na wazi, yani kama yeye ni star, yani ni moja kati ya warembo ambao anajikubali yeye ambavyo anaishi. So huyo ni Tabu Mtingita pia na yeye ameingia kwenye hii list siku ya leo, na tuangalie hapo moja kwa moja mpaka ambaye anatumalizia hii list siku ya leo. Paula Kajala ndo ambaye anatumalizia hii listi. Of course kwa upande wa Paula watu wengi waga wanazungumza ile shape ambayo watu wanategemea kuiona kama ya mama yake, kwake haipo. Unajua mama yake kuna namna ambavyo shape yake iko vizuri sana, kibonge fulani hivi, sio kibonge, yani kuna namna ambavyo amekaa vizuri sana. Namzungumzia Kajala Frida. Sasa kwa upande wa Paula, yeye sio kama mama yake, that's why watu wanazungumza kwa upande wake shape yake haijakaa vizuri. Watu walikuwa wanategemea kuona vya kurithi vinakuwa vizuri zaidi, lakini kwa upande wa Paula Kajala imekuwa tofauti, so shape yake ni ya kawaida sana, and of course hajakata sana kama ambavyo wamekata watu wengine. Mfano mzuri ni mama yake ambaye nimeamua kumwaddress hapo kama mfano mzuri sana kwake. So huyo ni Paula Kajala ambaye ametumalizia hii list siku ya leo. And of course wewe pia unaweza ukaniambia hapo star ambaye unamuelewa hapa Bongo na unaona shape yake kidogo kuna namna imeleta tofauti na watu wengi wanamzungumzia hivyo. Let me know on comment section hapo uweze kuniambia, and make sure na subscribe na turn on your notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, Jessica Ron, hii ni The Third TV.